Nadhani sisi kama vile unatuona unatujua, tuko mtaa mmoja, si unajua tena. Mimi naitwa Dada Rey na shoga yangu hapa.
Mimi naitwa Datuti.
Mhm.
Hapa mtaani kama unavyotujua tupo wote, mabaya mazuri, yani shida la, lakini kuna jambo letu tumekuja leo tukwambie kama mwanamke mwenzetu.
Tuko pamoja. Ehe.
Mpe kaifa Rei.
Basi.
Sisi tuna kikundi chetu kinaitwa Mwanamke Imara Simama Ung'are.
Okay.
Ehe, pale wanakopesha pesa. Kuanzia 500,000, 800,000, milioni mpaka milioni 2, shoga yangu.
We.
Ehe. Najua wewe Mtanzania.
Mm.
Kitambulisho cha NIDA unacho shoga yangu.
Ninacho shoga.
Ehe.
Nikwambie kitu. Isitoshe sisi wanawake, kwa nini tufichane?
Haiwezekani.
Ushanielewa? Na tumekuona wewe kama mwenzetu.
Mwanamke mwenzetu.
Umeona eh? Unatufaa.
Kabisa.
Ule mkopo ruksa, sisi ndio wenyeji wa mle katika ile mikopo. Kwa hiyo yani kuwa uhuru. Hapo mchawi kitambulisho tu. Wenyewe wanaita namba za NIDA. Ukiwa nacho hicho kirosa.
Na chumba chake kikiwa full. Umesahau.
Anaonekana kabisa chumba chake kipo vizuri.
Hawezi kuwa nani, ana mbambamba.
Meneja akiingia.
Ai, mabwata. Kwa hiyo kama uko tayari
Ndio hivyo ndugu yangu.
Hicho kikundi chaitwaje jamani?
tukupeleke Jumatatu.
Hicho kikundi kama alivyokuambia mwanzo.
Kinaitwa Mwanamke Imara, simama ung'ae.
Imara. Simama mwanamke, simama imara.
Nachukua kuanzia shilingi ngapi labda?
Yaani pale unachukua kuanzia 500,000, 800,000, milioni 1 mpaka milioni 2.
500,000, milioni mpaka milioni 2.
Yaani wewe unapoenda, yani unaporudisha marejesho na mwalimu anapokuangalia unapanda.
Unapanda kiwango.
Ukiwa usumbui tu basi.
Oh, mi nimefurahi kusema kweli, lakini mi naona tu kwanza haya mambo ya mkopo nimshirikishe mume wangu, maana kuna kufeli tena.
Ndio. Sikiliza nikwambie.
Anabwata tena.
Mm.
Huyo mumeo hata usimshirikishe.
Kwa nini?
Mpe.
Unajua siku zote wanaume hawa hawapendi wanawake tupate.
Mhm. Kabisa.
Wanapenda kila siku tuwe tunawaomba wao. Hivi wewe uko tayari kweli uwe chini ya mwanaume?
Sasa akija kukwama inakuwaje?
Tupo. Makonta.
Tuona sisi. Yaani sisi kuanzia picha, nguo tunazovaa zote zipo ofisini. Yaani kwanza ukienda na sisi katika kile kikundi, mama unapigwa makofi kama monita.
We.
Yaani tukikupeleka sisi meneja akituona, kwa sababu sisi ndo wataalamu pale.
Mm. Yeah.
Yaani kila kitu hakiharibiki. Yaani hakiharibiki kitu, mimi nakwambia.
Kabisa.
Nimefurahi. Ila mwenzangu kwa utende usije nikaanguka chini pu kwa kuwaza hii mikopo nalipaje.
Yaani pale pressure inakukata kabisa.
Alafu nikwambie kitu, kama hujakopa, mia unaitafuta.
Kabisa.
Lakini ukiwa na mkopo, hela inakuja.
Yenyewe.
Una akili nipate vipi hela? Si umenielewa?
Haya basi ndio hivyo Dani, tuko pamoja. Ukiwa tayari tu. Nisitue pale kwangu si unapajua.
Napajua.
Maana kujisemea wazungu 24/7.
Wewe tena tusiosoma tuna shida.
Yaani.
Mtajibeba.
Basi ndio hivyo ndugu yangu. Yaani wewe kuwa uhuru leo ukilala usipate hata shida. Yaani usipate shida, ondoa mawazo.
Kwa kweli.
Haya basi poa.
Jamani, karibuni.
Tutawasiliana, tutaagana.
Haya poa. Utakapomuona huyu ndo mimi tena kama kawaida.
Kweli eh?
Tuko pamoja.
Haya, ofisi yangu ndio hivyo nimeifunga leo.
Haya bwana. Na leo unajua tulizunguka hivi. Tukasema huyu mtu leo vipi? Huyu ndo akanambia leo sio ya kazi hamna.
Yuko ofu.
Unajua ukijiajiri mwenyewe raha sana. Ndio maana tunakukubali, tunakutaka.
Haya bwana.
Mume wangu, mume wangu. Jamani usiondoke. Kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani Neinei wangu?
Jamani akina Rehema amenifuata wanasema kuna mkopo.
Mkopo?
Mm.
Mkopo wa nini?
Wanasema wanawake na maendeleo.
Wanawake na maendeleo?
Mm.
Wewe unataka ukakope?
Eh.
Kwa nini ukope?
Basi unajua maisha ya mume wangu tukope tuingie humo.
Aha.
Mm.
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Katika maisha yangu hakuna kitu sikitaki kama mke wangu kuingia kwenye mikopo.
Ah, hapo ndo unaharibu.
Sio naharibu.
Haki ya Mungu unaharibu.
Yaani nimekusikiliza vizuri kwa sababu nyumba ya pili hapo imeuzwa kwenye mnada.
Nyumba imeuzwa shilingi 35,000 hapo na watu wa benki kwa ajili ya hivyo hivyo vikundi vyenu vya mikopo.
Sasa hapo hapo kwa kina Rehema kuna 500,000, kuna milioni. Kwa hiyo mume wangu 500,000 milioni haiwezi kutushinda.
Sio haiwezi kutushinda. Wewe usichojua masuala ya mikopo yanasababisha kuvunja familia. Wanawake wengi mnaingia kwenye mikopo, alafu athari zake kama hauna pesa kurudisha, na mimi mumeo sina, unajikuta unaingia kwenye udangaji, unatafuta bwana, unafanya heka heka, mambo yanakuwa mengi. Sitaki tukope. Nawaambia hao kina Rehema, kama umechoka kuniheshimu, ama zao ama zangu, sitaki mambo ya mikopo hapa.
Sasa kwani unakuwa mkali kwenye mambo haya jamani? Mume wangu niachie mimi ndo mwanamke.
Hapana bana, hapana, hapana, haiwezekani bana. Nikuachie mwanamke vipi? Wewe unaona mwili umeuchoka, unataka ukonde sasa eh?
Kukonda sio, lakini mume wangu jamani, nielewe basi.
Nasema hivi, sitoi ruksa ya mikopo. Sitaki ukakope. Nielewe mke wangu, na sitaki jambo hilo kulisikia tena. Na nitapambana nao.
Jamani mume wangu kashakataa, mkopo ndo unakosa. Jamani nitafanyaje niongeze kwenye biashara yangu mie? Ila ine nitafanya juu chini. Akina Rehema ngoja niwafuate, lakini aliniambia nisimshirikishe mume wangu. Jamani nimemshirikisha na juta.
Wewe tabia zako mimi hazinipendezi.
Na tabia zangu mimi sio nguo kusema baba zinakupendeza au zinakuchukiza. Unasemaje?
Sasa labda nikwambie kitu.
Nakusikiliza.
Yaani katika watu ambao nawachukia kwenye jiji wewe first one, yaani namba moja. Sasa nakurudia, tabia ya kumforce mke wangu aingie kwenye mambo ya mikopo sitaki. Yaani never sitaki. Wewe usinicheke, yaani sitaki.
Wewe hiyo hela alivyochukua hujatumia umetumia?
Mimi nyo mwenyewe unadeki moja.
Nyumba ina milango nabadilisha. Mkeo mwenyewe ndo mwenye tamaa zake kutuona sisi tunavaa vizuri, tunaishi vizuri, mimi na udugu wangu Lai na yeye kaingia tamaa, tufanyeje?
Ndio nakwambia sitaki.
Utataka kwa sababu mwenyewe mkeo ana tamaa.
Wewe jifanye jeuri. Yaani katika moto huu unaochokoza moto, yaani unaochokoza moto. Nakwambia umeingia pabaya.
Majogo, nisikilize nikwambie ndugu yangu. Wewe mtoto wa kiume na mimi mtoto wa kike. Alafu huwezi kujua mimi najiamini vipi. Si umenielewa? Umenielewa eh? Mke wako tamaa zake na wazimu wake umempanda mwenyewe kichwani. Alikuwa anapenda hela. Mke wako anajifanya yeye nini?
Au sio?
Pochi, anajifanya yeye handbag, kuwekea hela. Ana tamaa.
Au
Kwa hiyo mimi sitaki fujo, sitaki kero. Unasemaje na lingine?
sawa. Wewe kama hutaki fujo, hutaki kelo, mimi nitaanzisha fujo, nitaanzisha kelo.
Kwa nani sasa?
Yaani moto umeuanzisha.
Kwangu mimi? Ah, subutu.
Yaani kama ni bifu linaanza leo.
Eti eh? Sasa nikwambie kwa mkeo mimi nitaonana naye kwa sababu tupo kikundi kimoja na sio kimoja. Sasa nikwambie vikundi kibao. Ushipu umenielewa? Mikopo kibao nipo naye. Utaniona naye na kwenye marejesho tutakuwa pamoja. Unasemaje? Una lingine?
Mimi nitakufanya kitu kibaya ambacho hujawahi kufanywa toka uzaliwe.
Wewe.
Haki ya Mungu.
Kitu gani katika maisha yangu na umri huu?
Mchanga huu mchanga.
Kitu gani nisichofanyiwa katika maisha yangu na umri huu? Wewe unitishii mimi wewe. Yaani mimi choo unitishii kopo. Sio umenielewa?
Sawa. Sawa.
Ongea na watu wengine sio wangu mimi. Mimi ndo Tuti, waziri wa matatizo na mambo ya ghafla. Ukitaka ugomvi hapa kwangu utapata. Una lingine?
Au sio?
Unitishia mimi maisha wewe?
Au sio?
Wewe unitishia mimi maisha?
Yaani wanawake
Na hiyo suti yako 250 tandika. Wewe vipi wewe?
kuanzia leo mimi na wewe kama mbwa na nguruwe polini.
Mmefanyaje?
Nakuchukia. Yaani wewe kama hujaokota makopo kwa sio mimi.
Asubuhi nishalogwa tangu tumboni kwa mama yangu, wenzangu wamezaliwa nje ya kawaida, mimi kwa operation. Kwenda hapa wewe. Wewe unitishia mimi maisha?
Sawa. Na ukiongea sana nitakujeruhi.
Unaanzaje? Wewe mimi mtu mkubwa. Licha kwenye mikopo ninapojulikana, najulikana na hatua kubwa.
Nitakujeruhi.
Toka hapa. Koti kama mdudu wa mbaazi hilo. Nini? Wewe unapiga piga lako.
Nitakurudia.
Piga lako.
Nitakurudia.
Na nilivyokuwa rejesho la Alhamisi sina, piga lako.
Au sio?
Piga.
Huu mziki mwingine.
Wewe nini wewe? Nenda uko suruali kama mlijajuisi.
Macho kama kaka kuona.
Hilo mdudu wa mbaazi huyo.
Sawa.
Kuna deki chako nguni na bado. Na nitampeleka hadi kaosha damu. Hilo. Nyo, mkeo mwenyewe ndo ana tamaa.
Nitakushusha
Akituona tunavaa nataka. Akituona tuna viatu vizuri anavitaka. Tufanyeje? Na tutampeleka hadi kwa mabwana nini mikopo.
au sio?
Toka hapa. Watu na lala ba. Lala ba mkeo tunampa mikopo.
Jamani, yaani mimi ama uzuri wenu hapa sielewi. Hasa hapo Madam Rehema.
Yaani mnanikatisha tamaa, yaani mnanikatisha tamaa kabisa. Kwa sababu haiwezekani mwanzo tunakuja kukutana tulikubaliana kwamba tunachukua mikopo na marudisho pale mazuri. Lakini naona watu tumechukua mikopo wengi alafu wengine hapa sasa hivi hawaonekani. Sasa sijajua shida nini.
Sasa mimi unajua mwalimu, mimi ukiniambia mimi unanilaumu tu bure. Tuti wewe, si ndio ulienda kuna nili wewe? Ukamleta hapa au sio wewe? Sasa leo hii tunaanza kuingiza sana sisi tutoe hela zetu mifukoni za kula tulipe.
Hiyo sio sababu. Nikwambie kitu leo, hiyo sio sababu. Tupambane tu tulipe kwa sababu katika saini ya kikundi na kikundi tumemsainia wote. Ina maana saini ya kikundi, saini ya
Tuti, hii wiki ya pili sasa tambua, tunatoa hela zetu za kula.
Tutafanya sasa, tutafanyaje? Bora tustilike.
Hebu nakuwa nimsikilize. Nilikumbuka ile niliwaambia mara kwanza kwamba hakikisha unapochukua mkopo tunataka pesa kama hudu tunatutumia. Lakini vile vile yani ukishakuja hapo kuzuria najua kwamba tuna uhakika na wewe mtu ni nini upo. Ina maana kama siku ya kwanza mtu hajaja, siku ya pili mtu hajaja, hivi huyu mtu akaja akapotea akaenda mkoani, inakuwaje hizi hela nyingine yani hizi hela tunazipata pata vipi?
Hilo nalo neno. Hapo tena ndo nikachukulia TV yangu nchi 75 tena ipigwe bei ili kweli. Sasa mtafanyaje?
Na mimi sasa sito kaa tena kusikiliza mtu kwa sababu nilishatoa maelekezo mara kwanza mara ya pili kwamba tukishachukua pesa na ilikuwa tuje kwa wakati. Mimi mmenikatisha tamaa sana.
Angalia huko kwa wiki ile.
Okay. Angalia sasa kama wewe. Wewe kuna watu umewaleta hapa.
Ndio.
Umechukua mkopo kupitia jina lako wewe, si ndio?
Ndio.
Wewe ndo mdhamini. Ina maana leo umechukua mkopo hapa, tumekukata. Lakini wale watu wangekuwa wanahudhuria hapa na ile wanaleta marejesho kama kawaida, tusingekukata.
Ni kweli.
Yaani mfano kama mama teacher. Unajua mama teacher hajakupa wewe hela.
Mimi alonipa Mastela. Unaona pale kikundi kimepwaa. Yaani wengi wametuma tu hela zao. Wengi. Sisi tu ndo tuliokuja hapa. Wengi wametuma hela zao.
Sasa inanipa wakati mgumu sana.
Sasa ndio inakufanya leo unakopa na leo tena unalipa madeni tena.
Sasa utafanyaje mwalimu?
Sasa kwa staili hii kweli ile principle yetu tunasema kwamba mwanamke simama ung'ari itakuwepo tena?
Hakuna.
Yaani tena sio mwanamke simama ung'ari, yeye mwanamke adondoka uokoto.
Bora hiyo simama udondoke. Yaani mwanamke simama ufubae.
Yaani kwa sababu yani hii principle tena inakuwa tena haimna. Maana mwanamke simama ung'ari inaweza kwamba mimi nitatoa zitoka pesa, mtachukua, mtafanya mambo yenu ya muhimu huko, mtafanya maendeleo katika jamii.
Humo kuna message imeingia. Za watu hao watatu. Mama teacher, kuna message zimeingia.
Ngoja niangalie, kuna message hapa zimeingia.
Kwa sababu niliwapa ndo Mama Stella, Mama Teacher, Mama Ivoni wote nimewapa namba za nani Na wengine wamenipa mimi nimezileta.
Mama Stella naye hapo sawa.
Ndio hizo humo teacher huko, umeona huko?
Nimeona.
Ndio maana yani tuseme kiufupi, ili darasa limepwaya kutokana. Watu wengi mwalimu wanatuma.
Okay. Hamna shida. Hii namba hapa nimeiona, nitaisave. Sasa fanyeni hivi, wewe umechukua mkopo, nimeshakukata hapa hela. Hao ambao hawajatokea leo kama Razia na wengine. Hebu fanyeni mpango, changisheni hizo hela mradi kitabu hapa kisome.
Hapo ya kumchangia Razia kwa sababu wengine wote si wametuma na wengine si tumeleta sisi. Hapo ni Razia ndo ya kumchangia.
Ah, fanyeni sasa. Mimi nasubiriani, fanyeni.
Hela yangu ya kula unajua Tuti. Mimi mambo haya ndio maana siyataki. Wewe na mimi nilikwambia, mtu unamchukua unamfadhili kweli, mfadhili mbuzi, binadamu ana mauzi. Ndio wewe sasa unaona ndugu yangu?
Sasa sikujua leo. Sikujua mimi.
Unampeleka kwenye nyumba ya watu. Sijakaribu mada.
Mimi sikujua.
Leteni pesa. Yaani mimi hapa ninachotaka ni pesa.
Mimi sijapenda.
Toa basi.
Nitoe, toa wako.
Mimi si nimeshaunganisha na mwalimu si nimeunganisha humo. Si umeona hela iliyozidi?
Mimi nimeona hela imezidi, lakini mambo kama mimi ndio siyataki.
Shika, ongezea.
Kwa sababu gani?
Ongezea. Msikieni mama
Sio kweli. Wenyewe. Karibuni.
Hela yangu dada. Nataka hela yangu. Hivi wewe, hii wiki ya pili sasa kinachokufanya wewe usije kwenye marejesho maana yake nini? Alhamisi ile ukutokea, Alhamisi hii ukutokea. Na simu tukikupigia uokoti maana yake nini? Mimi ninachotaka hela yangu, maana leo umetufanya mpaka sisi wote tutoe hela zetu za kula. Nataka hela yangu dada. Tumalizane hapa hapa.
Aswa mimi nimemkopa mama Mwajuma hiyo hela. Kwa hiyo ninachotaka mimi hela yangu nikamlipe mama watu hela yake upo.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Hichi kitendo unachonifanyia mimi sijakipenda. Tena najuta. Unajua najuta kukudhamini kwenye ile nyumba. Umenielewa? Maana wale watu wanataka kubeba vitu. Nitaweka wapi sura yangu? Ina maana kosa langu kukusaidia wewe?
Ungekuja kuonyesha hapo nafikiri ule mkopo angekugea 500,000 kijumba hichi.
Sio kweli, sio kweli shoga yangu.
Mimi hata sielewi, sio siri.
Mimi nataka hela.
Kwa sababu ningemwelekeza nyumba unaokaa hiyo 500,000 usingepata wala milioni 5 usingepata. Si umenielewa? Datuti nini?
Mimi leo sina hela, niseme tu ukweli basi chukueni simu yangu mkeke hata bundi.
Hiyo simu sio ya mkopo hiyo.
Hata sio ya mkopo.
Maana masuala mambo ya mkopo yanakuzimikia alafu
Sasa hizi jamaa.
Salama kwema.
Tangu vipi mbona makelele muda wote?
Ukuja kunialika shughuli.
Tatizo gani? Shughuli ndo makelele muda wote haya.
Si unajua tena. Kuja kunialika sherehe dale, kuja kunialika sherehe.
Basi ndio hivyo.
Basi jamani siku nyingine.
Tunaenda basi. Sare tu ile ile. Sare ile ile.
Asante. Asanteni jamani udugu.
Baadaye.
Ndo dugu kazi. Haya, asanteni.
Tenda wema, nenda zako, shukrani usingoje. Tenda wema, shukrani usingoje.
Wewe umefuata nini? Mimi
Kwani unaniogopa? Mwanamke anapokuambia anakupenda hivi, upasi kuniogopa.
wewe.
Wewe. Wewe vipi? Mbona kama una mawazo kama hivyo unadai kodi ya nyumba vipi?
Mama, kichwa kinaniuma.
Tangu saa ngapi?
Kimeanza sio muda mrefu sana.
Basi mawazo ya mtihani hayo. Yaani hapo unawaza mtihani tu shuleni. Haya, acha mimi nitakusaidia kufua. Nenda kajimwagie unge nani kulala. Saa nyingine habari za mitihani hizo basi ndo mnavurugwa vichwa. Pole yani wanafunzi. Pole ni kweli kweli.
Unajua nini Mariam? Ule mtihani wa juzi. Yaani Kiswahili pale na 195. Mara mtihani yani nilivyovisoma ndo vimetoka vile vile. Kwa mfano pale kwenye zile nini? Vitendawili sijui. Yaani vyote napata vile vile. Au unaonaje? Wewe Mariam wewe. Kwa unawaza nini?
Yaani acha tu mwenzako unaongea hapa, mimi hata sipo.
Upo umeenda wapi? Mbona mimi nakuona?
Yaani fikra zangu haziko hapa hata kidogo.
Unawaza nini?
Mwenzako kuna mkaka nampenda mimi.
Mimi nikajua unapenda soma.
Mimi yule mkaka mimi. Yaani sielewi. Yaani yule mkaka nampenda kuliko maelezo. Hapa uko darasani mwenyewe unaniona. Uko nyumbani mpaka mamangu mwenyewe ananishangaa, ananiona niko tofauti. Yaani yote hii ni kwa sababu ya yule mkaka.
Mimi nikajua unapenda masomo, unampenda mkaka. Yaani upo serious unampenda mkaka.
Sasa hii nampenda sana. Yaani nikisema nampenda, yaani zaidi ya sana.
Nakuhurumia.
Kwa nini?
Yaani ndo kwanza upo form 3 unampenda mkaka.
Mapenzi.
Sio kihivyo. Soma kwanza.
Soma nitasoma ila ni akiwa na mimi, mimi kila kitu kitakuwa sawa.
Hapana.
Ndio nakwambia.
Soma kwanza.
Nitasoma lakini kwa sasa hivi hivi ambavyo hanikubali.
Unajua nini? Hayo maisha yapo na utayakuta. Ila kwa sasa soma kwanza.
Nitasoma lakini mimi natamani sana awe na mimi. Akishakuwa na mimi basi mimi hata kusoma nitasoma vizuri.
Haya sawa, lakini mimi mwenzako ndoto zangu yani zipo mbali sana. Sababu naanza niwe daktari, nahudumia watu vizuri wagonjwa, lakini hayo mambo ya mapenzi bado.
Sawa, haina shida wewe, lakini hata mimi naamini nitatimiza ndoto zangu kwa sababu akinikubalia kila kitu na mimi vile ambavyo natamani niwe nitakuwa.
Huwezi kuchanganya masomo na mapenzi. Hivi unajua kama kwenu mna maisha magumu? Uone huruma wazazi wako. Si una mama tu peke yake.
Yeah.
Soma uje kumsaidia.
Sawa, nitajitahidi.
Sio utajitahidi, soma.
Aya, basi sawa. Mimi nielekee zangu huko.
Ah.
Leo sasa nimekwambia hiyo hela mimi nitakutumia wewe usija.
Ulikuwa unaongea na?
Kazini mama.
Hebu naomba Naomba simu.
Boss, najua vibarua nani.
Hii namba si ya juzi na jana unapiga upokei. Eh? Hii si ndo namba tangu juzi unapigiwa upokei. Kwa hiyo ndo umechukua simu umeniambia mimi unaenda dukani, hapa ndo dukani. Boka kweli unachonifanyia?
Nisikilize.
Nakuuliza ndo unachonifanyia kweli mimi wewe?
Si ndo bosi,
Ndo bosi wako, ndo bosi wako.
Kule vibarua.
Unataka kucheza na akili yangu, si ndio? Unacheza na akili yangu, shika simu yako. Ina maana umetoka kule umesema unaenda dukani, hapa ndo dukani, alafu unaongea na simu bosi wako unaongea naye kama hivyo hapa. Nifanye nini mimi mpaka mimi ujue kama mimi nakupenda? Nazalilika na mikopo mtaani kwa sababu yako Boka. Leo unakuja kunifanyia mimi hivi.
Nisikilize mpenzi wangu. Mimi siongei na mwanamke yoyote. Mimi nilikuwa naongea na bosi kwa sababu vibarua mwenyewe si unajua vibarua. Umeona? Yaani bosi kule ofisini ananipigia simu kila siku na mimi nikiwa na wewe sitaki watu wanipigie simu, ndio maana nanyuti simu na kuwa busy na wewe. Na nyuti simu na kuwa busy na wewe. Mimi nakupenda wewe, tena nakupenda kuliko mwanamke wote hapa duniani.
Boka unaletea usanii. Usitaki kunifanya mimi taila. Unajua hapa mtaani mimi nazalilika kwa sababu yako wewe. Mikopo kila siku nazalilika kwa sababu yako wewe ili nikutunze. Kwa nini unapenda kuniweka roho juu Boka kama nyama ipo buchani? Unajua mimi naumia. Kosa langu kukupenda, si ndio?